Moto mkubwa wa nyika unaosambaa kufuatia upepo mkali umeteketeza maeneo ya kusini mwa kisiwa cha Krete nchini Ugiriki kwa siku ya pili mfululizo. Moto huo umewalazimu watu 1500 kuhama makwao ili kunusuru maisha yao. Kwa mujibu wa idara ya zimamoto, jumla ya wazimamoto 230 wakisaidiwa na ndege 10 za kumwaga maji kutoka angani wanaendelea kupambana na moto huo mkubwa ambao tayari umeharibu misitu na mashamba katika eneo la Ierapetra kusini mwa kisiwa cha Krete. Mamlaka za uokoaji zimeripoti kuwa watu wawili walihamishwa kwa kutumia mashua usiku huo, huku boti binafsi zikiwa 6 tayari kwa matumizi endapo uokoaji wa baharini utahitajika. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa baadhi ya nyumba zimeharibiwa. Afisa wa ulinzi wa raia katika mamlaka ya kikanda Nektarios Papadakis ameeleza kwa shirika la habari la Associated Press kwamba hali ni ngumu sana na moto huo ni mgumu kuudhibiti kufikia sasa. Amesisitiza kuwa watalii waliokuwa katika maeneo yaliyoathirika wote wako salama na wamepata hifadhi kwenye ukumbi wa michezo ya kikapu pamoja na hoteli zilizoko maeneo salama ya kisiwa hicho. Huduma za zimamoto kwa kushirikiana na idara ya ulinzi wa raia wametuma tahadhari kupitia ujumbe wa simu za mkononi wakiwataka wakazi kuondoka mara moja na kuepuka kurudi kujaribu kuokoa mali zao. Baadhi ya wakazi wamepatiwa matibabu kutokana na matatizo ya kupumua, lakini hakuna taarifa ya majeruhi waliopata majeraha makubwa kufikia sasa. Krete ni miongoni mwa maeneo yanayopendwa zaidi na watalii wa ndani na wa kimataifa nchini Ugiriki. Kwa mujibu wa taarifa ya kila siku iliyotolewa na idara ya zimamoto, hatari ya moto wa nyika bado iko juu sana katika kisiwa cha Krete na maeneo mengine ya kusini mwa Ugiriki.